Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkoa wa Mwanza unatekeleza mikakati kadhaa kuimarisha shughuli za kiuchumi ili kuboresha maisha ya wananchi na kuongeza mchango wake katika pato kutoka shilingi trilioni 7.4 za sasa hadi zaidi ya shilingi trilioni 10 ifikapo mwaka 2025. Akizindua tawi jipya la Ecobank jijini Mwanza Mei 31, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema serikali imetenga ardhi yenye ukubwa wa zaidi ya ekari 1500 katika eneo la Fela wilayani Misungwi kwa ajili ya uwekezaji na ujenzi wa bandari kavu itakayotumika kuhifadhi mizigo itakayosafirishwa kupitia reli ya kisasa inayojengwa.
Mwanza sisi tunasema, lakini bahati mbaya sisi wengine watu wanatupaga rai ya kusema sana kwenye kituo ulichopo, kwa sababu huwezi kujua kesho utakuwa wapi. Lakini kwa sababu niko hapa Mwanza, niseme tu Mwanza ndio kitovu cha pili kiuchumi Tanzania. Kwa maana ya Mwanza ndio inachangia baada ya Dar es Salaam, ndio ya pili kuchangia kwenye mfuko wa taifa. Lakini hata unapozungumzia shughuli za kiuchumi, Mwanza ndio mkoa wa pili kiuchumi hapa nchini kwetu. Lakini sisi Mwanza tunaiona tofauti kwamba katika miaka michache ijayo tutakuwa competitors wakubwa sana wa Dar es Salaam, kwa sababu tayari mamlaka ya bandari Tanzania imeshachukua eneo takriban hekta 1500 Fela pale Misungwi kwa ajili ya kujenga dry port, ambao wameshatumia takriban bilioni 4.6 kwa ajili ya kulipa fidia. Na najua bodi ya mamlaka ya bandari ilikuwa hapa muda si mrefu uliopita ili kuona jinsi gani wanaanza ujenzi wa bandari hii ya nchi kavu, ambako ndiko standard gauge itaishia.
Ametaja baadhi ya maeneo ya kimkakati yanayofaa kwa uwekezaji mkoani humo kuwa ni katika sekta za madini, kilimo, ufugaji, uvuvi, usafirishaji majini na biashara. Wakizungumza kwa nyakati tofauti wakati wa hafla hiyo, mkurugenzi wa Ecobank Mwanahiba Mzee ameelezea huduma zinazotolewa na taasisi hiyo, huku mwenyekiti wa bodi ya benki hiyo Peter Machunde akielezea juu ya umiliki sahihi wa benki hiyo.
ATM za kutosha, mashine za kutolea pesa, lakini pia tunatumia mtandao wa mkononi, tuna Eco Mobile, pia tunatumia mambo ya kisasa kabisa yanatumia smart technology, QR codes, Masterpass na M-Visa.
Ecobank Tanzania au Ecobank Group sio benki ya Kinigeria, ni benki ya Kiafrika, tunajiita Pan African Bank. Makao yetu makuu yako Togo, wala sio Nigeria, yako Togo. Na wanahisa wakubwa wa benki yetu ni pamoja na wafuatao. Namba moja, Nedbank, Qatar National Bank, QNB. Lakini vile vile tunao PIC, hili ni mfuko wa pensheni ambao makao makuu yake yako Afrika Kusini. Pia tuna IFC International Finance Corporation ambayo ni sehemu ya World Bank. Kwa hiyo nyuma yetu tuna wamiliki wakubwa sana.
Ecobank iliyoanza kutoa huduma nchini mwaka 2009 ina matawi 7 katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha na Mwanza.